Asikubabaishe na magari yake, wala asikutishe na elimu yake. Usikusumbue utajiri wake. Asikubabaishe na magari yake, wala asikutishe na elimu yake. Usikusumbue utajiri wake, nasema mwambie. Chonde chonde kwenye maringo, hala hala kwenye kiburi, maisha ni kama gwaride. Mama wa mbele atarudi nyuma, wewe maisha ni kama gwaride. Mama wa mbele atarudi nyuma, wewe leo zamu yako, kesho ya mwingine. Leo zamu yako, kesho ya mwingine. Dunia ni kama gwaride, mama, maisha ni kama gwaride. Wewe wa mbele atarudi nyuma, kweli wa mbele atarudi nyuma, kweli. Leo zamu yako, kesho ya mwingine.
Ya chini Wewe bana.
Penye kuchukua viatu.
Ah, hiyo sio kweli. Chukua huyo huyo bibi wa mzee.
Hakuna, wote tu hapa wote wapita.
Bibi wa mzee. Mwisho wa kutoka hivi.
Hakuna chagua wimbo.
Wako. Ama chumvi.
Tieni ile ya mawe.
Yetu kwani ya mawe.
Hii hapo kwenye koko.
Hii hapa ndo kukoleza sana hii.
Mimi nasema Waswahili bwana, tungi yetu ya asili.
Huyu bwana karatasi afai.
Mimi kwambia.
Pilipili sasa.
Unatitiwe tu hivyo hivyo.
Kwa nini umetia?
Huyu bwana machole ngongo ndo anayefaa
Ndio
kanisani.
Chumvi mimi masabu tunakuuliza chumvi.
Kama ya chumvi ya mikolea huku ya minofu.
Ndio.
Imekolea? Sawa.
Huyu chumvi ya minofu.
Sasa.
Hii lazima imezidi. Hakuna.
Hakuna.
Tieni mara kutia mchele.
Chumvi kwa sawa.
Tia mchele.
Chumvi kwa kawaida iko vizuri.
Kwa hiyo mafaidi mbao unatuchonga. Mchele hujatiwa, hujakoroga hayo maji.
Masabu nataka kutoka vizuri wewe.
Kweli wataenda kunitabika nazi moja, kwani huyu pungu wa wapi?
Mchele. Ina si huyo ule pale bado
Anasema mwingi na hata hivyo.
Yaani ongeza kidogo.
Ongeza kidogo.
Basi. Ongeza maji.
Jiamini ndugu yangu, jiamini mwenyewe, muamini Mungu wako.
Usitie tena chele. Huyo si bwana mwaka jana. Au mkitaka ongezeni maji baridi ya moto ya baki.
Dunia na vitu vyote mali ya Mungu, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu.
Ya moto ya baki hapo.
Leo kwa mwingine, kesho kwako. Leo kwa mwingine, kesho kwako.
Basi kuongeza.
Leo kwa Safina, kesho kwako. Leo kwa Fadhili, kesho kwako.
Huo basi wa mwisho kumalizia.
Magari kwa Fadhili.
Atapika masaa wakati mimi naenda kujiandaa kwenda kanisa.
Mimi sitaenda kanisani.
Wewe umtaka tangu sema wewe ndoa yako ya zamani.
Ah.
Yaani ndio kuna wengine.
Wewe
Mimi kanisani lazima.
wewe sasa wewe
Na mimi hauna
Utakuwa wawili. Eti huo msema mimi ndio wale bwana wewe ya zamani. Kaka. Na hapo wewe dada yako akuamini usi yako hapo.
yangu hawa magenamu nenda zimoja mimi
Ah! Ndasema shilingi
na nilimwambia penye ndoa au natoa wa
Sasa kama unayo hapo 500 jaribu kunitumia mimi niko hapa nitumia hapo mimi nitakutumia kwa yako.
watoto wake wote. Yeye kuvalisha ndani akikona anampesha tu haya nendeni.
anenda kacheze.
Ya minto.
Alafu changanya moto
Mwambie mama mdogo kama anayo hapo hapo. Kama ana shida nazo siwezi kuwasiliana tukahangaika kwa na mwambie mama mdogo. Mwambie mama mdogo hapo sasa hivi.
hakika
Au 1000, mwambie 1000.
Kwa hiyo kati tu kuweka
1000 sawa?
kati hapo umeongeze tu.
Sasa hivi sasa.
kwa ajili ya
Wamefanya vizuri mwaka huu, ya miaka ile.
Bila mipitisha Dapuri. Yule Dapuri. Sabina.
Wala asikutishe na elimu yake, usikusumbue utajiri wake, nasema mwambie. Chonde chonde kwenye maringo, hala hala kwenye kiburi, maisha ni kama gwaride, mama kwa mbele atarudi nyuma. Maisha ni kama gwaride, mama kwa mbele atarudi nyuma. Wewe leo zamu yako, kesho nyingine. Leo zamu yako, kesho nyingine. Dunia ni kama gwaride, mama, maisha ni kama gwaride. Wewe kwa mbele atarudi nyuma, kweli kwa mbele atarudi nyuma, kweli leo zamu yako, kesho nyingine. Leo zamu yako, kesho nyingine. Chonde chonde kwenye maringo.
Tamaa
Akisema ni tajiri, nitapata kesho. Akisema nina pesa, nitapata kesho. Sisi tuna kila kitu, nitapata kesho. Akisema nina pesa, nitapata kesho. Akisema ni tajiri, nitapata kesho. Kwetu kuna kila kitu, nitapata kesho. Asikubabaishe na magari yake, wala asikutishe na elimu yake. Usikusumbue utajiri wake, asikubabaishe na magari yake, wala asikutishe na elimu yake. Usikusumbue utajiri wake, nasema mwambie. Jiamini ndugu yangu, jiamini mwenyewe,
Siku moja kwa juu.
muamini Mungu wako.
Unasikia? Inaonekana sasa hivi bwana Mchali hata kanisa Katoliki limeingiliwa na Chadema.
Dunia na vitu vyote mali ya fedha na dhahabu
Juu huko. Kwa sababu unajuaje? Sasa hivi
Kile tunagawana hiki. Sasa kiseme hiki tusigawane wala ndio umechaguliwa juzi umechoka. Unajua kigawana kile tukigawana milioni mbili mbili. Sasa milioni mbili mimi nachukua, wewe unachukua. Sasa hii ule
ndio mheshimiwa.
Sana wewe. Mimi mtu mdogo sana.
Hamna. Kristo.
Wewe mtu mkubwa kwanza.
Hata mwenyekiti, katibu wa parokia ndio huyu.
Hapana, wewe kiroho tunakutumaini zaidi kiroho. Huyu ni
Jamani, umegeuza?
Yaani mimi bila wewe siwezi kuishi.
Umegeuza.
Na Father, pasipo wewe kwenye
Gauni.
Naenda kwanza kazini.
roho haya yote hayapatikani.
Wewe naenda kazini.
Nani shati?
Haya yote hayapatikani.
Njoo kwanza.
Unauliza habari za ngorofo?
Unasemaje?
Kwani siku mlimaliziana vipi?
Kwa bado mgogoro unaendelea, maanake hilo swali linaonekana lina matatizo, maanake
Ndio nauliza watu tuliwaacha wayamalize nyuma. Tuliwaacha mle kule nyuma wayamalize.
Wewe Mkristo. Mama yako Mkristo.
Wale bwana kwanza
Mama yako Mkristo. Mama yako Mkristo, mbona unasema unajiandaa kwenda kanisani?
hawaridhiki na hatua ya paroko.
Batizo watoto watatu, wengine wanane watapata communio ya kwanza. Kwa hiyo ni sherehe kubwa kwa mahali kama petu hapa. Kwa hiyo watakapoingia kwa maandamano, tunaimba vizuri, tunaitikia nyimbo za kawaida, vigelegele, shangwe vinatakiwa. Sikukuu watu na watu wenyewe ndio sisi. Isiyo hapo mnakuwa mnasikiliza waimbaji wanataka kuimba nini hawa, wewe.
Bwana katika Sayuni ni mkuu. Wote walishukuru jina lake kuu.
Haya mataifa yatetemeka, ameketi juu ya makerubi, nayo nchi inatikisika. Ametamalaki, nayo mataifa yatetemeka, naye ameketi juu ya makerubi, nayo nchi.
Bwana katika Sayuni ni mkuu, naye ametukuka juu ya mataifa yote. Kwa maana jina lake Bwana ni la kuogopwa, ni la kuogopwa. Naye ametukuka juu ya mataifa yote, mataifa yote.
Tunakuomba utujalie tuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako, ili tuweze kudumu ndani yako siku zote. Na hawa watumishi wako watakaoshiriki fumbo hili takatifu, uwalee katika imani, matumaini na mapendo siku zote, ili nasi tuweze kuungana nao katika imani moja. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika
Somo katika kitabu cha Kutoka. Musa alienda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatwaa nusu ya ile damu akatia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyizia juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu. Wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii.
Kwa hukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amen.
Ndugu zangu, naweza kumsimamisha mzee mmoja hapa asali kanuni ya imani, utaona. Nikuchague. Wewe unasema nikuchague? Ah, sikuchague. Mimi sikuchagui. Mwalimu wewe usije ukahangaika nikakuchagua. Lakini cha msingi ningewaomba sana wazazi na walezi kuwasaidia watoto hawa, si kuwasaidia kuendelea kuiendeleza imani iliyoko ndani ya hawa. Ukristo wetu umuhimu wake upo katika kuungama imani.
Mawazo mengi unisonga kichwani, kila unapofika kichwani, kila unapofika wakati wa kutoa sadaka, mawazo mengi unisonga kichwani, ninawaza ninawaza sadaka kwa Mungu Baba, inafurahisha sana sana tena sana, tunapojongea mbele kwenda kumshukuru Mungu Muumba wetu, inafurahisha sana sana tena sana. Tazama tulivyonaweza sana, ni Mungu mwenyewe aliyetupamba. Tazama tulivyona sana tunapojongea mbele kwenda kutoa sadaka kwa Mungu Baba, inafurahisha sana sana tena sana tunapojongea.
Jumuiya ya Mtakatifu Maria Magdalena wiki iliyopita walichanga shilingi 3,600. Agnes na Vincent shilingi 16,600. Andrea Kabwa shilingi 5,500. Karibuni kuchangia leo.
Unihurumie Yesu wangu, unisamehe.
Mimi nimekuja nyumbani kwako kuja kukuta. Kwa pili. Nilikuwa nimeenda baba yule.
Tabasamu bwana.
Wale tayari. Ni mwali.
Stori za baadaye.
Yaani baki story.
Eti anakujipapatana. Umo hivyo. Eh. Haya, si tupo. Ungekuja tu kwa jaji lako bwana. Ungekuja tu na mkubwa wako amemkaribisha, amesema wewe ndio kwenye CCM. Kwa amekukaribisha kwa kumkuta basi. Lakini hata kama utakuwa
Ah, wapi? Kazi ya nani?